Nyosha mikono yako, sema asante Roho Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Bwana. Asubuhi ya leo kutana na mimi. Asubuhi ya leo nikuone Bwana. Nipo tayari kuhudumiwa na wewe. Nipo tayari kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na maisha yangu. Nisipitwe, nisipitwe. Kila kitakachonifunga nisipate kusikia kutoka kwako, ninakibatilisha sasa. Kila uharibifu wa nguvu za giza unaotaka nisisikie kutoka kwako, ninaubatilisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu hakuna kifungo kitakachobaki ndani ya maisha yangu. Asante Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, asante, asante, asante. Wanao amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Unapokuwa mbele ya uso wa Bwana, lazima sura yako ionyeshe furaha ya ajabu, kwa sababu hakuna aliyekuwapo mbele za Bwana akawa wa kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina ushuhuda mimi, nina ushuhuda na mimi. Kuna baadhi ya nyuso za watu siku ya kwanza tulipokuwa tunaonana nazo sio kama zilivyo leo. Kuna nyuso nilikuwa nikiziangalia hivi, Roho Bwana ananifungulia vitu, nasema sasa Bwana nianzie wapi? Anasema utaanzia nitakapoanza mimi. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ukakuta siku za mwanzo nilikuwa nachanganyikiwa, natamani nifundishe yote siku moja. Haleluya. Kwa sababu Bwana alikuwa ananionyesha vifungo vya watu, halafu natamani nianze, natamani kama siku hiyo hiyo vile vimefunguka. Amen. Lakini Bwana akaniambia taratibu, nitamfungua mmoja baada ya mwingine, nitafungua kifungo kimoja baada ya kingine. Haleluya, haleluya. Halafu sasa siku moja napita, naona kila anayepita naye roho la umaskini limemkamata, limemkamata, limemkamata. Naambia sasa Mungu inakuwaje? Naambia tulia, nitasafisha mmoja baada ya mwingine. Zipo nyakati za kicheko zinazokuja machoni pako, sio muda mrefu. Haleluya. Zipo nyakati za kicheko zinakuja maishani mwako, sio muda mrefu. Wale waliokuwa wanakuona wa kawaida kawaida, ukifika leo waambie rafiki, nipige picha kabisa, nipige picha, kwa sababu hii unayoniona leo, mwakani sitakuwa hivi. Nipige picha leo kabisa, ili upate cha kunisimangia. Nipige picha, kwa sababu mwakani tunaweza tusionane, nitakuwa niko kwenye furu kipupwe. Haleluya. Nitakuwa niko kwenye furu kipupwe, tunawasiliana tu kwa kupungiana. Haleluya. Wale Biblia inasema Mungu huviinua vinyonge ili awatie adabu wenye nguvu. Anaviinua vinyonge, anavipandisha juu ili mataifa yote yajue ya kwamba ni Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa nyakati za Bwana zipo, nyakati zinakuja. Ambao walikuwa wanakusema na kukuona kama umeishiwa, waambie subirini muone wakati wa Bwana. Haleluya. Vicheko vyote vitakwisha. Haleluya. Katika umri mdogo wapo watakao kusalimia shikamoo. Haleluya, haleluya. Kuna wengine watakusalimia shikamoo. Zamani unapita mtu anaona huyu hata nikimsalimia na nini huyu? Nikimsalimia nini nitapata? Anaona kama mtu maskini fulani hivi. Mwambie nyakati za Bwana zinakuja. Utakapotamani kunisalimia alafu utakuwa ngumu sana kuniona. Haleluya, haleluya. Itakuwa ngumu sana. Lazima ujitamkie, sema itakuwa ngumu sana kuniona. Leo nalala na njaa, lakini kesho nitagawa chakula kwa majirani. Nyakati zipo. Haleluya. Okay, upo tayari sasa kwa ajili ya neno? Leo nataka tujifunze kitu nyeti sana.
Tujifunze kitu nyeti sana. Watu wengi sana wanapitia katika vifungo vya kipepo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Watu wengi sana wanapitia katika vifungo vya kipepo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Haleluya. Vifungo vya kipepo ni nini? Ni manyanyaso ya shetani ndani ya maisha yako. Ni manyanyaso ya shetani ndani ya maisha yako. Ni hali ya kukuzuia ili usiweze kuona tumaini la Kristo ndani ya maisha yako. Vifungo vya kipepo ni hali anayoiachilia shetani na malaika zake na mapepo ndani ya maisha yako ili kukufunga usitembee katika baraka za Bwana. Haleluya. Haleluya. Aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Nini maana ya ninavyosema kwa kujua ama kwa kutokujua? Kuna mwingine anaweza akawa anapitia kila siku hana hela ya chakula, halafu akaona kwamba ni hali ya kawaida. Huyu mtu anapitia kifungo kwa kutokujua. Mwingine anaweza akawa ana tumie lugha nzuri kidogo. Wamama, unakuta ule muda wako ule unakuwa wa muda mrefu. Haleluya. Badala ya kupita kwa mwezi mara mbili tatu, unapita mwezi mzima. Halafu bado unaendelea kupita tena mwezi ujao, bado unaendelea kupita mwezi ujao. Halafu baadaye inafikia kipindi unazoea, unaona kama ni kitu cha kawaida. Ni kifungo pasipo kujijua. Wamama, mmenielewa nilivyotumia lugha? Mmeelewa eh? Haleluya. Unajikuta unaumwa kichwa kila siku inapofika saa 6. Halafu kile kichwa inafikia kipindi unakizoea ambapo unasema ikifika saa 6 lazima nimeze Panadol. Halafu baadaye unaona kitu ni cha kawaida. Unasema labda jua linanipiga sana. Ni kifungo cha kutokujijua, lakini upo katika mateka ya nguvu za giza. Watu wengi wanapitia vifungo vya nguvu za giza, wanapitia mateso ya nguvu za giza, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Leo tunataka tuainishe vifungo vyote mahali hapo. Haleluya. Haleluya. Ili utakapoona dalili fulani ujue ya kwamba uko kwenye kifungo. Amen. Na leo nina muda mzuri tu, leo nimeanza vizuri. Nataka nikupe dalili 10. Nitakupa leo dalili 10 ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue kuna kifungo cha nguvu za giza. Wapendwa, kati ya kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu ni kutembea katika vifungo, aidha vya magonjwa ama vifungo vya umaskini ama vifungo vya hali yoyote ile, lakini ni vifungo vya adui. Amen. Amen. Ili uweze kuwa na mabadiliko ndani ya maisha yako, ni lazima vifungo vyote vya adui vikae mbali na wewe. Halafu uruhusu baraka za Mungu kuingia ndani ya maisha yako. Ukiruhusu baraka za Mungu kuingia ndani ya maisha yako, vifungo vikakaa pembeni, utaanza kuona tumaini la Kristo. Hata unapoimba unaimba kwa kumshangilia Mungu kwa yale makubwa aliyoyafanya ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Naomba ufungue na mimi katika kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Tutaanzia hapo. Amen. Kueleza dalili 10 za vifungo vya rohoni. Dalili 10. Amen. Halafu wiki ijayo Mungu akinipa neema tena nitaendelea na dalili nyingine. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Biblia Inasema hivi, tumefika wote. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuivuruga, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Huyu ni mtu aliyekuwa katika vifungo vya nguvu za giza. Amen. Ni mtu aliyekuwa katika vifungo vya nguvu za giza, na watu wote katika mji ule walikuwa wakimjua ya kwamba huyu anaishi makaburini, huyu ana vifungo vya nguvu za giza, hawezi kushikika tena, kwa sababu wapo ndugu zake, wapo jamaa, wapo watu wa karibu waliojaribu kumshika wakamfunga, wakasema basi labda tumshike tumfunge akae nyumbani. Hakukalika, kwa sababu hata ile minyororo aliyokuwa akimfungia aliikatakata, zile pingu alizokuwa akimfungia pingu alizikatakata. Kwa hiyo kama nyororo ameikatakata na pingu ameikatakata, ni nini kitakachomfunga huyu mtu? Kwa hiyo alishindikana, wakabidi wamwache tu aendelee na maisha yake ya kukaa makaburini, ya kujikatakata muda wote, kwa sababu yupo katika kifungo cha nguvu za giza. Haleluya, haleluya. Sasa huyu ni mtu ambaye yuko kwenye kifungo cha giza. Watu wote wanaotembea wanajua kabisa huyu yuko kwenye kifungo cha giza. Ni kwa mfano, kuna vichaa mtaani, unaona kabisa yule ni kichaa, anakula uchafu, lakini wewe unayemwona unamwona kwamba yuko kwenye kifungo cha nguvu za giza, lakini yeye hajijui. Amen. Kwa sababu angejijua asingefanya yote hayo, lakini yupo kwenye kifungo cha nguvu za giza. Amen. Sasa hicho ni kifungo cha nguvu za giza kinachoonekana, kama huyu kichaa ni kifungo cha nguvu za giza kinachoonekana. Vipo vifungo vya nguvu za giza ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Tukikaa hapa wote tunaonekana ni wa kawaida, lakini ndani ya maisha ya mmoja mmoja, katika hali ya siri na maisha yake, kuna vifungo ambavyo vinaendelea, aidha anavijua ama havijui. Haleluya. Ukiachana na yule kichaa anayeonekana, je, wewe mwamini unaweza ukawa hapa hapa katikati ya uwepo wa Bwana, lakini ndani ya maisha yako kukawa kuna vifungo vidogo vidogo ambavyo vimekukamata, ambavyo vinakufanya hata usiweze kusogeza mguu mmoja wa maendeleo katika maisha yako. Usipovigundua hivyo vifungo, utaendelea kukaa kwenye vifungo. Wapendwa, uponyaji wa kwanza unaanza pale ambapo umegundua ugonjwa wako. Unapogundua ugonjwa ni uponyaji namba moja. Haleluya. Unapojua kwamba una kifungo fulani, ndio uponyaji wako wa kwanza, kwa sababu utaweza kukifanyia kazi kile kifungo. Amen. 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 Mimi kama mchungaji ninajua kuna hali moja mbili tatu ikitokea ndani yangu inaleta ishara ya kwamba niongeze spidi. Haleluya. Kwa hiyo lazima nijue ishara ambazo nikiziona tunasema okay, inabidi niongeze nini? Spidi. Hata wewe natakiwa usijue dalili ambazo ukianza kuziona unaanza kuhisi hapa kuna kifungo cha nguvu za giza. Nakwambia ukiweza kusimama na kuwa makini kuziangalia dalili za vifungo ndani ya maisha yako, ukaanza kuvifanyia kazi vile vifungo ambavyo vinakukamata maisha yako, utakuwa ni mtu wa maisha ya ushindi siku zote za maisha yako.
Lakini kama ukivipotezea vifungo afu ukasema hamna, mimi ni wa Yesu, kwa Yesu hakuna vifungo. Ni lazima uwe ujue dalili ambazo zinakufanya uwe huru ama uko kwenye vifungo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sikiliza niwaambie kitu kimoja. Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema tazama na kuwazia yaliyo mema. Hakuna hata siku moja Mungu alishawaza mtu wake aishi maisha ya shida. Hata siku moja. Haleluya. Sio mpango wa Mungu kukufanya wewe uishi kwenye vifungo. Hakuna kifungo kinachotoka kwa Mungu. Mungu anasema anatuwazia yaliyo mema kila siku. Haleluya. Haleluya. Upo tayari kwa ajili ya hizo dalili eh? Lazima ujue dalili. Amen. Ndio maana kama unaumwa mafua utaona tu kabla ya mafua kuanza, kuna wengine unakuta pua zinawasha, si ndivyo? Pua zinafanya nini? Yaani hapo hiyo ni dalili. Bado mafua hata hujaanza kuona, lakini unakuta kuna hali fulani pua zinawasha, unajua oho, hapa ni mafua. Amen. Ama unajikuta kuna dalili fulani kichwa kinagonga sehemu fulani, unasema hii itakuwa ni malaria, si ndivyo? Ni dalili. Haleluya. Sasa kuna wengine wakizijua dalili huwa wanaziwahi, alafu mafua hayawakuti tena. Amen. Haleluya. Ukizijua dalili unaziwahi, mambo yanaenda sawa. Haleluya. Haleluya. Dalili ya kwanza, kama ni mwandishi unasema dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza, dalili ya kwanza za kuwa nina vifungo vya kipepo. Dalili ya kwanza, tunaanza pale. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba una vifungo vya kipepo ni kufanya vitu visivyo vya kawaida. Dalili ya kwanza ni kufanya vitu visivyo vya kawaida katika maisha yako. Tunaona katika huu mfano, huyu mtu alikuwa anakaa makaburini. Ni kitu cha kawaida mtu wa akili timamu kukaa makaburini? Eh? Huyu mtu anajikatakata na mawe kwenye mwili, ni kitu cha kawaida? Huyu mtu anakata minyororo, anakata pingu, ni kitu cha kawaida? Mwanadamu wa kawaida anaweza kakata minyororo? Mwanadamu wa kawaida anaweza kakata pingu? Kwa ukiona katika maisha yako kuna vitu unavifanya ambavyo sio vya kawaida, sio vya kawaida, uanze kujua kwamba kuna kifungo hapa katika cha kipepo. Amen. Unakuta unafanya vitu visivyo vya kawaida. Kwa mfano unajikuta tu ili ulale ni lazima unywe dawa ya usingizi ndio ulale. Sio kitu cha kawaida. Mwanadamu wa kawaida ikifika mida fulani anaona uchovu, analala. Ukiona huwezi lala mpaka ufanye kitu fulani, ujue uko kwenye kifungo fulani. Haleluya. Wale walevi wanakuaga hawezi akalala mpaka alewe. Asipolewa halali, yuko kwenye kifungo. Kuna mwingine asipovuta sigara hawezi lala. Haleluya. Huyo yuko kwenye kifungo. Amina. Kwamba unafanya vitu visivyo vya kawaida katika maisha yako ni kifungo, ni dalili mojawapo ya kuwa uko kwenye kifungo. Haleluya. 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 Unajikuta tu ulikuwa ni mtu unapenda kuimba alafu hutaki hata kuimba. Yaani unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye maisha yako. Uanze kujua hapa, hii ni dalili ya kifungo. Kwa hiyo kama ninaweza kuanza kujifungua kwenye hichi kifungo, nianze kujifungua mwenyewe. Kama siwezi, nikimbie niende kwa mchungaji, nikaseme mchungaji, kuna hali sio ya kawaida naanza kuisikia ndani ya maisha yangu, naomba unisaidie. Haleluya. Na ukija kwangu nitakwambia kabisa kifungo 1, 2, 3. Haleluya. Kwa sababu kipindi wewe unakuja, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anakuja. Kwa hiyo utahudumiwa tu. Haleluya. Haleluya. Utahudumiwa tu. Mchungaji wako anatembea rohoni, utahudumiwa tu. Wangapi walikuwepo jana hapa? Mlikuwepo jana wakati tunamuombea wewe? Yuko wapi yule binti? Amekuja leo? Aliyeombewa jana usiku amekuja?
Hajaja. Oh. Oh, unaona eh? Unaona mtu anafunguliwa alafu haji tena. Amen. Yule binti amekuja hapa anaeleza shida za watoto wake. Lakini mimi sioni watoto wake wana shida, naona mwenye shida ni yeye. Haleluya. Kwa wakati anafunguliwa yeye, watoto nao wanafunguliwa. Amena. Mtoto anachechemea, si ndivyo? Anachechemea, anasema mtoto wangu anachechemea. Nakwambia hapana. Mtoto anachechemea tu, lakini mwenye ugonjwa kuchechemea ni wewe. Haleluya. Kwa anapona yule, mtoto anapona. Kutembea rohoni. Haleluya. Haleluya. Usipotembea rohoni utakuwa kama mwenda wazimu. Mtu akikwambia mguu hapo unasema ah, baba ponya ponya. Kichwani hapa ah, ponya. Ah, ah. Lazima utembee rohoni uweze kujua tatizo liko wapi. Haleluya. Tuachane na hayo. Vifungo vya rohoni. Haleluya. Vifungo vya rohoni. Cha kwanza ni kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Namba mbili, kifungo cha namba mbili. Kifungo namba mbili. Kwa wanaoandika, kifungo namba mbili ni kuwa na tabia za ajabu. Haleluya. Wapendwa, kuna watu wako kwenye vifungo vikubwa sana na hawajijui. Unakuta mtu ana tabia za ajabu, halafu anaziona ni za kawaida, hazifanyii kazi, pasipo kujua kwamba zile tabia za ajabu ni vifungo vya rohoni. Unakuta mtu ana tabia ya kuwa mwongo, ni mwongo. Haleluya. Na ile hali ya uongo imeshakuwa ni sehemu ya maisha yake, kiasi kwamba hata akipigiwa simu hapo, amekaa pale, anaambiwa uko wapi, anasema niko Geza. Ukimuuliza kwa nini unadanganya, hamna sababu yoyote, lakini ameamua tu kudanganya. Yaani imefikia kipindi uongo inakuwa ni tabia ya maisha yake. Amen. Uongo inakuwa ni tabia ya maisha yake. Unakuta mtu ni mzinzi, ni tabia mbaya. Amen. Ya uzinzi. Ile tabia ukiona inaendelea tabia ya uzinzi namna ile, ujue hicho ni kifungo chako cha rohoni, ni kifungo cha mapepo ambacho lazima upate msaada wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, wengi wanapendaga kuwanyoshea mikono wazinzi, wawezi, wanawanyoshea mikono. Sikiliza, kama unampenda sana usimseme, mlete hapa afunguliwe, kwa sababu vile ni vifungo vya rohoni, ni vifungo vya kipepo ambavyo vinahitaji msaada wa kiroho ili huyu mtu apate kufunguliwa. Unakuta mwingine hawezi kukaa kimya mpaka msengenye mtu, ni tabia mbaya, vile ni vifungo. Yaani ujisikii raha mpaka yani umelisikia la huyu alikuhusu umelipeleka pale. Hapa nasema Mungu wangu, nani apite hapa nimsimulie mwingine? Akipita unatamani hata umsimulie, au simjui, ningekuwa namjua ningemsimulia. Yaani unawaswa kusema unafiki, tabia mbaya ni vifungo vya rohoni vile. Usije ukadhania ni kitu cha kawaida. Na shetani atakutumia vizuri sana, atakutesa sana, kwa sababu jinsi unavyozidi kuwa mnafiki na mbea mbea na kupeleka taarifa, uwepo wa Bwana unazidi kukaa mbali na wewe. Kwa kile ni kifungo cha kipepo kabisa. Tukikukemea hapa pa ni mapepo dhahiri. Changamoto yetu sisi hatuelewagi. Tunajua mtu mwenye mapepo ni yule anayeombewa akaanguka na akaanza kusema huyo ndio na mapepo. Kuna wengine hata tukiwekea mikono hawaanguki, lakini wana mapepo. Na mwingine anakuta na tabia kama ya zangu na nilishaweka mikono. Na mtu mwingine anajua kabisa mimi na tabia hii, anajitegesha kwa mchungaji, anasema nikianguka nitajua na mapepo, nisipoanguka basi si na mapepo sina, nitaendelea na tabia hii, kumbe sio mapepo. Alafu mchungaji anapita anaweka mikono, mbona sijaanguka, anaendelea na unafiki. Sikiliza, mapepo sio mpaka uanguke. Unaweza usianguke na ukawa na mapepo. Na sio wote wanaoanguka mahali hapa wana mapepo. Kuna wengine wanawekea mikono wanaanguka, ni nguvu za Mungu zimewazidia wanaanguka. Lakini sio kila anayeanguka mahali hapo basi ana mapepo. Si kweli. Naweza nikanyosha mkono hapo wote mkaanguka chini hapo. Je, wote mna mapepo? Hapana, ni nguvu za Mungu zikinizidia na warushia hapo, muone kama kuna mtu atasimama hapo. Hata wewe bouncer vipi, utaanguka tu.
Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kama kuna tabia mbaya inaendelea ndani yako, halafu hiyo tabia mbaya imeshaweka mizizi, ujue hivyo ni vifungo, wala usikae kimya. Kimbia kwa mchungaji kama umeshindwa. Kama shida kuondoa kimya, sema mchungaji, mimi ni mbea sana, siwezi kukaa na la mtu moyoni mwangu, lazima nikaseme kwa watu 10 ndio nilale. Wewe njoo, nitakusaidia mimi. Haleluya. Tabia mbaya ni vifungo vya kipepo. Kuna mwingine unakuta anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea. Mpaka unauliza huyu anatafuta nini? Anachokitafuta kipya ni nini? Alichokosa kwa mke wake ama kwa mume wake ni nini? Ndoa. Haleluya. Lakini ni vifungo vya kipepo, tabia mbaya. Kwa hiyo naomba ujichunguze. Ninaposoma hili fundisho, ninapoliachilia kwako, ruhusu Roho Mtakatifu akuchunguze, akupe ufahamu wa kujua upo kwenye kifungo kipi, halafu tukishughulikie ili utembee katika hali ya uzima. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hauwezi ukafanikiwa kwa namna yoyote ile kama ndani yako kuna vifungo. Usipofanikiwa kwenye kona ya kuondoa vifungo ndani yako, utabaki katika hali mbaya ya maisha. Haleluya. Haleluya. Vifungo. Nataka mtu anielewe vizuri ninapoelezea hivi vifungo. Hivi vifungo sio vile ambavyo mtu anaanguka na mapepo. Amina. Amina. Unaweza ukawa mnafiki tu lakini hujaanguka na pepo, lakini ni kifungo cha kipepo. Amina. Usije ukaanza kujua yule na yule huwa wanaangukaga wakiombea, wale ndio wenye vifungo, mimi niko salama. Hapana. Kama dalili hizi unazo na wewe uko kwenye kifungo, lazima ushughulikiwe. Amen. Ukitaka kuwa na kanisa la watu waliofanikiwa, ni lazima kanisa liwe huru mbali ya vifungo vya kipepo. Kanisa litembee, kwa sababu ukisha kuwa na uhuru wa ndani, tayari Roho wa Bwana anaanza kusema na wewe. Unaanza kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kama bado kuna vifungo ndani yako, ni sawasawa na mtu anayeandika hapo anafuta, anaandika hapo anafuta. Haleluya. Haleluya. Unataka kukua zaidi. Amen. Unataka kukua zaidi. Unakuta mtu ana tabia mbaya ya hasira. Kidogo tu kashalipuka, kashalipuka tena tetemeke. Yaani wao ukiona na hasira hata tetemeka hivi, ujue hicho ni kifungo. Biblia inasema iweni na hasira msitende dhambi. Lakini ukiona hasira zako, ngoja tena meza na meza na meza na meza na meza, ujue hapo hizo sio hasira, ni mapepo, ni vifungo vya nguvu za giza. Haiwezekani wewe kila kitu kidogo kikubwa wewe ni kuchukia tu, kuchukia tu, kuchukia tu, kuchukia tu, kumsema mtu, kumdai, wewe kila kitu watoto ni kupiga, ni kupiga, uko kwenye kifungo. Uko kwenye kifungo. Tabia mbaya. Ukiona humheshimu mume wako, ukiona hali ya heshima kwa mume wako imepungua, ujue kuna kifungo ndani yako. Na wewe mwanaume ukiona hali ya kumpenda mke wako inaondoka, ujue kuna kifungo kimeingia hapo. Haleluya. Tutasaidia ndoa nyingi sana. Ndoa nyingi zipo kwenye vifungo. Unakuta mtu ghafla tu hampendi mke wake, hata akipita hapo sasa hivi huyu nani anapita tena? Hiyo hali ukiona inatokea, usikae kimya, kwa sababu ni kifungo. Hiyo ndoa hutaifurahia. Uko katikati ya kifungo, mwenzako unaanza kumuona kama houseboy fulani hivi, unaanza kumuona kama mzoa taka fulani hivi, kumbe ni mume wako. Ujue ni kifungo hicho, tabia mbaya. Ukiona kuna tabia mbaya inaubika ndani ya maisha yako, ujue kuna kifungo cha kipepo, lazima ukishughulikie. Haiwezekani ukaanza kumuona mume wako wa ajabu ama mke wako wa ajabu.
Ujue lazima kuna kitu cha tatu cha adui kimeongezeka hapo. Kwa sababu inatakiwa jinsi miaka inavyozidi kwenda uzidi kumpenda mwenzi wako, kwa sababu ndio mnazidi kujuana kwa mambo mengi, mnazidi kusameheana kwa mambo mengi, mnazidi kuchukuliana kwa mambo mengi. Ukiona hiyo hali haipo, ujue kuna kifungo kimeingia cha adui hapa. Lazima shetani aondolewe sehemu ili hiyo hali irudi katika nafasi yake. Haleluya. Haleluya. Unajikuta tu unawachukia watu, tabia mbaya, unamchukia tu mtu, haja kutendea kosa, haja kuudhi, haja kufanya chochote, wewe unachukia tu, unamchukia. Sasa namchukia, si kwa nini namchukiaga tu? Uko kwenye kifungo. Ukiona kuna hali ya kuwachukia watu bila sababu, uko kwenye nini? Kwenye kifungo. Mwambie mchungaji anaeleza dalili za vifungo. Mwambie jirani yako, mchungaji anaeleza dalili za vifungo. Haiwezekani ukawa unamchukia jirani yako wakati hajakutendea kosa. Lazima wewe kuna kifungo cha kipepo kimeanza kukaa ndani yako. Kwa hiyo ni lazima ufanyie kazi hicho kifungo. Haleluya. Haleluya. Tupo pamoja? Kuna mtu ambaye tunaenda pamoja leo? Unalielewa somo? Eh? Unalielewa somo? Au nibadilishe somo? Linaeleweka? Ukiona kuna hali ya tabia mbaya ya kushindwa kujizuia baadhi ya vitu, yaani wewe unashindwa kujizuia, ni tabia mbaya. Ukiona wewe huwezi, yani mimi siwezi kujizuia kunywa pombe, siwezi, ujue ni kifungo. Sio kwamba huwezi, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, lakini kuna kifungo hapo lazima kiondoke. Unashindwa kujizuia. Kuna mwingine anashindwa kuwa na break. Amina. Anashindwa kuwa na break. Asante. Kuna watu wengi wana vifungo sana, tena makanisani kuna watu wana vifungo. Unakuta kijana mmoja anasema ni mimi siwezi, kila dada nayemuona basi tena naona moyo uko hapo. Wewe huu moyo wako kila mtu unamrushia. Wewe kila mtu namna hiyo yuko kwenye vifungo. Na wadada mkiona kuna kivivulana vinakuja hapa vinafanya ujinga huo, njoo kwangu niambie. Haleluya. Hiyo wale wadada wale wa brother wale wanaokuja kila mmoja anamwahidi nitakuoa. Alafu anaondoka na nitakuoa, nitakuoa na wewe. Na wewe nitakuoa. Kanisani unakuta amewaahidi wadada wote atawaoa, alafu yeye yuko peke yake. Sikiliza, mtu wa namna hiyo mlete hapa, mimi nitampandisha hapa juu, nasema sasa nataka uende ukamwambie kila mmoja mbele ya kanisa, haya shika mic, anza kumweleza na huyu anza. Haleluya. Akitokeza namna hiyo mwambie kama nataka kukuoa, mwambie nenda kwa mchungaji. Nenda kwa nani? Kwa sababu hatutaki watu wenye vifungo waje waanze kuwaharibu watakatifu mahali hapo. Kama mtu ametoka na vifungo, aje kwanza awekwe sawa na yeye awe mtakatifu, alafu tukae katika kusanyiko la watakatifu mahali hapo. Wote tuwe na lugha moja, tuwe na macho sawa ya kuona rohoni. Haleluya. Haleluya. Tupo vizuri? Tunaelewana? Haya, namba tatu, dalili namba tatu. Dalili namba tatu. Kurudia kwa tabia ya zamani kabla hujaokoka. Kurudia kwa tabia ya zamani kabla hujaokoka. Dalili hiyo. Hali ya kurudia kwa tabia za zamani kabla hujaokoka. Kurudia kwa tabia ya zamani kabla hujafanya nini?
Hujaokoka.
Wapendwa, ukiona lazima wewe una mizani yako ya kujipima wokovu wako. Haleluya.
Lazima uwe na mizani ya kujipima utakatifu wako. Amen. Lazima uwe na mizani. Usipokuwa na mizani utajikuta tu siku ulishaangukaga zamani. Haleluya. Lazima uwe na mizani ya kujua ya kwamba naendeleaje kiafya changu cha rohoni. Rohoni naendeleaje? Amen. Kuwa rohoni sio kusema Bwana Yesu asifiwe mpendwa, haleluya, Yesu ni Bwana, tutafika mbinguni. Huko sio kuwa rohoni. Hayo ni maneno hata mjanja mjanja anaweza kaongea. Haleluya. Kuwa rohoni sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Hamna. Kuna walevi wangapi wanaingia baa wanasema haleluya? Kuna walevi wangapi? Kwani wako rohoni wapi? Wameokoka wapi? Mtu anakuja pombe yako, Yesu ni Bwana kwa kweli. Na amelewa. Yuko rohoni huyo? Yuko rohoni? Kwa hiyo hivyo vyote sio vigezo vya kuwa rohoni. Haleluya. Sio vigezo vya kuwa rohoni. Watu wengi, makanisa mengi yamekufa na inakuwa ngumu kujua kama watu wamekufa kwa sababu ya kuona maneno fulani yanaendelea kuongelewa kanisani na kama kanisa liko hai. Kumbe uhai wa kanisa haujakaa kwenye yale maneno yaliyozoeleka. Uhai wa kanisa umekaa katika vigezo vya mtu mmoja mmoja kujitambua yuko rohoni ama hayupo rohoni. Kwa sababu kama kanisa lina lugha, hata sisi tuna lugha zetu mahali hapo. Amen. Tukiingia, ukikutana na mchungaji wako unasema Bwana Yesu asifiwe mchungaji, si ndivyo? Haleluya. Nikiingia hapa najua baba yangu wa kiroho amekuja. Unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe baba, si ndivyo? Ni lugha zetu ambazo tunazitumia, lakini hizo lugha hazimaanishi ya kwamba ndio kigezo cha kumfanya mtu kuwa yuko rohoni. Si kweli, si kweli, ni lugha tu. Amen. Kipo cha ziada cha kumpima mtu ya kwamba yuko rohoni ama hayupo rohoni. Hicho ndio cha muhimu kuliko vingine vyote. Haleluya, haleluya. Nitakuwa na semina ya vijana pia, na nitakuwa na siku moja na semina ya wadada tu. Usitaki kumwona mwanaume humu, wadada tu. Haleluya. Na siku nitakuwa na semina ya wanaume tu. Kwa sababu gani? Nifundishe vitu ambavyo wengi vimewaathiri kutokana na lugha za makanisani. Mtu anafika tu, jamaa ameingia, hata tumjui, siku ya kwanza amefika, haleluya, Yesu ni Bwana wapendwa, tunafika mbinguni, haleluya, nimeokoka na mpenda Bwana, shangilia kwa Bwana. Watu kumbe tapeli tu limekuja, nataka likachukue kasichana hapa, nikilikamata naliweka hapa. Nasema nikimkamata mtu kaja kuniharibia binti yangu hapa, ninamleta hapa mbele hapa, kwa sababu hizo lugha hazifanyi tuonekane tuko rohoni. Lazima kuwa kuna mizani ya kujua kwamba tupo rohoni. Na nimesema dalili ya tatu inayoonyesha kwamba kuna hali ya kuvamiwa katika nguvu za giza ni pale ambapo utaona kuna hali fulani ya kuanza kurudia tabia za kabla hujaokoka.